Cheke sana leo. Haki ya Mungu jamani. Ulimwengu unageuka, ulimwengu. Nchi ndio hii, dunia ndio hii, lakini ulimwengu unageuka. Ulimwengu unageuka, walimwengu wanageuka. Zamani sisi kama zinakuja fashion kila namna, ilikuwa zinakuja kwanza bila, inaitwa bila nguo, inaitwa bila. Unabana kuanzia chini, umebana mpaka juu. Lakini zilikuwa zinasumbua, huwezi kuivua bila kulala kitandani, kumwambia mke wako vuta, au kijana mwenzako ambaye vute suruali, inavutwa na ile parrrr, inatoka kule, mzee anaanguka kule, ndio imetoka suruali. Lakini matokeo yake ni mabaya. Akipita sisimizi kweli anakung'ata vibaya sana. Cha kwanza. Cha pili, tukaanza kushona pekos chini, mguu mpana, pekos ambaye pana inchi 50, alafu kumebana kabisa juu kabisa, mwenyewe na kashikako kakubana kale kanaitwa kanini ile wa slim fit, shati limebana kabisa, eh? Unatembea zako kima post chop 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 chop, lakini matatizo yanatupata, matatizo pia. Shati la slim fit lina kera, likipata jasho imekuwa kama vile limegandishwa humo humo, ukaja hiyo pekosi nayo chini, akija kama nyoka kafukuzwa au panya kapotea njia, akitumbukia shughuli ikaondoka pengine, lakini sio ya fashion kama sasa hivi. Fashion yenu sasa hivi hii mnaniudhi mimi nyinyi. Leo Mtipesa umeleta story kubwa sana. Inazungumzia mada ya suruali ambazo kama zimeliwa na mchwa. Suruali hizi zimeliwa na mchwa ama ndio fashion zinazo dukani zimeshararuka? Sasa kama suruali zimesharuka, mimi basi kuna haja gani kununua suruali mbovu? Nunua nzima, kata kabisa kwa embe, tundu kubwa lionekane tundu hili hapa tayari na nini. Lakini unanunua suruali kama imenywewa na mchwa yote. Cha kusababisha sasa sehemu ya makalio huko iliyo. Yaliwahi kututega tu kwenye mapaja kwa nini na nini. Kina dada unazungumzia kina dada, watu udhi. Wewe unakaa na babako na mamako kweli? Au mkuja kwenye washemeji zako wamekuja, au mpanda kwenye basi unasafiri kweli na nguo? Maka ni kutembea uchi. Nguo unaona mwili wa binadamu kabisa. Unaanza kukisia, pale panawaka ile paja liko vile, je, eh? Unaanza kukisia, unaanza kutathmini, sio vizuri. Biashara hiyo si nzuri jamani. Ni fashion kweli, unasema kwamba tunakuwa na wakati, lakini wakati huo unaokuwa na nyinyi sio mzuri wa kutembea nusu uchi. Nguo zimepasuliwa pasuliwa, mwili wote unauona. Najua kwamba kuna siku tunaona kwamba ngoja tufanye fashion ya mwisho, kunyuma pia mtararua huku, hapo itakuwa chupi ya mkuvaa, tunaona makalio itakuwa je, kuna salama iko wapi? Si hatari hiyo, danger zone inaitwa. Hii itakuwa sasa danger zone. Hapo kimwona mzee unaweza ukamvamia ukamrukia ikawa hatari. Nasema hivi, fashion yenu hii ya kuvaa nguo zenye matobo, nguo kama zimeliwa na mchwa, mimi siipendi na ilani sana. Kwa sababu mapaja vitu vyote vinaonekana. Najua iko siku nyinyi ili kulipendezesha ili vazi hili mtachana na huku nyuma pia itakuwa makalio hakuna. Sasa mkitengeneza huku nyuma msivae na chupi kusudi tuone kwamba fashion sasa imepanda bei. Lakini mjue ni hatari hiyo, haipendezi. Haipendezi kabisa hiyo fashion yenu. Pumbavu nyinyi. Mwani huyu pumbavu zenu.